Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, hapa nipo katika viwanja vya Nyakahura almaarufu kama Mzani, na kama unavyotazama nyuma yangu ni gari ambalo lilikuwa limebeba mafuta likiwa linateketea kwa moto, na inasemekana dereva wa gari hili amenusurika kifo baada ya kushtuka kuona gari lake linaanza kuungua moto baada ya kulileta na kulipaki katika eneo hili, moto ambao bado chanzo chake hakijafahamika ni kipi kimeliteketeza gari. Kama unavyotazama hapa nyuma, hili ni gari ambalo limekuwa limebeba mafuta na sasa linateketea na limeisha kabisa kama unavyoona. Ni hapa katika viwanja hivi vya Nyakahura, tunasema Mzani, wilaya hii ya Biharamulo, ambapo Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kuletea tukio hili, na baada ya hapa tutakwenda kuongea na huyo dereva. Inasemekana amepata majeraha katika harakati zile za kuanza kuliokoa gari, amepata majeraha na kukimbizwa katika kituo cha afya ambacho kinapatikana katika eneo hili. Tutakwenda kuzungumza naye, yeye alikuwa akitokea wapi, lakini pia ni aina gani ya mafuta ambayo alikuwa ameyabeba na alikuwa anayapeleka wapi. Hii ni Wasafi Media, mimi ni Alawi Kaboyo. Hii ni ajali ambayo imetokea leo hii asubuhi, leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Kama unavyoona sasa hivi ni ajali ambayo imetokea majira ya asubuhi ya sasa hivi, na hali kama unavyoiona na gari kama unavyoiona ndivyo linavyoteketea. Nipo na mmoja wa mashuhuda ambaye alikuwepo wakati ajali hii inatokea, lakini pia inasemekana ni mmoja wa wafanyakazi wanaofanya kazi katika eneo hili. Kaka, pole kwa hili lililotokea.
Asante, nashukuru.
Kwa naye kutazama sasa, angependa kujua tunazungumza na nani, lakini pia ungeweza kutuambia kwa ufupi ni kitu gani kimetokea na umeona nini wakati ajali hii inaanza kutokea?
Kwa majina naitwa Obedi Protas Makaka. Ajali ilipotokea nilikuwepo hapa, ila sikujua chanzo cha ajali ni nini, bali niliona moto unatokea kama wenzetu walivyoona moto unatokea, ila sikujua chanzo cha ajali ni nini. Ila ukweli wote anaujua dereva, kwa sababu yeye ndo alikuwa yuko kwenye gari.
Dereva alikuwa kwenye gari wakati linaungua.
Dereva alikuwa kwenye gari wakati naungua, ila sikujua chanzo ilikuwa ni nini, kwa sababu sisi tuliona moto unalipuka kama wenzetu walivyoona moto unalipuka.
Inasemekana hapa ni sehemu ya parking ya magari, lakini pia ni sehemu ya watu kuleta mafuta yao. Ni kweli?
Amna, hii ni sehemu ya parking, ila sio sehemu ya watu kuleta mafuta.
Ni sehemu ya parking.
Ni sehemu ya parking, ila sio sehemu ya watu kuleta mafuta, bali ni sehemu ya parking, ila sio sehemu ya watu kuleta mafuta.
Mm.
Shida ni nini?
Mm. Yaani ilikuwa mnalicheki na mafundi.
Kama ilikuwa inatoa moshi, alafu
Mm.
kwenye nani dashboard ikaletea message kwamba brake lamp, brake lamp.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio nikamwambia kijana wangu, gari naandika brake lamp afu
Mm. Ilikuwa na mafuta.
nikamwambia huko nyuma tairi zinatoa moshi, lakini hapa naletea message brake lamp.
Mm.
Ngoja tufike hapa kwenye kijiji tupaki hapa tuangalie, alafu na tutumie knowledge ya W wanaohusika na hizi tela kwamba gari naandika brake lamp
Mm. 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 Sawa sawa.
ili sasa watuambie shida ni nini, kama ni sasa maka ile matela yanatumia sana umeme,
Ulivyopaki ndo kaona linaripoti.
ile matela yanatumia sana umeme mwingi, kwa sababu kila tairi inatumia sensor, yani inakuwa inafikira kama binadamu, kwa hiyo inafanya kazi kwa kutumia umeme mwingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia ngoja tusimame hapa, kama itakuwa itaendelea hivi hivi basi tuwatumia message hii hapa hii wanaohusika na hizi tela, alafu watuambie.
Mm. Ulikuwa unatoka hapo unaenda
Dar es Salaam,
ukiwa unaenda Dar,
Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam Rwanda.
unaenda pole sana, lakini Mungu atakuponya na kisha wanakupa huduma nzuri.
Asante mama. Amina.
Ili upone haraka.
Ukilinganisha tangu anafika hapa na jinsi anavyoendelea sasa hivi anaendelea vizuri, lakini pia kulinganisha na ajali aliyoipata sio kwamba imekuwa ni kubwa sana, just ni superficial.
Mm. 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 Mm.
Alafu amepata shida kwenye huu mkono pamoja na nani na mguu basi.
Sasa. Mm. Na mguu. Sawa. Kwa hiyo unavyoona hali inaenda vizuri.
Inaenda vizuri.
Matibabu umempa.
Matibabu tumempatia kama unavyoona hapa.
Mm. Mm.
Hii drip ya kwanza imeisha, tunatakiwa tuongeze nyingine.
Kama serikali limetusikitisha, kama ulivyoona majeruhi pale anapata matibabu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Majeraha sio makubwa. Dereva ambaye amepata majeraha anaendelea na matibabu vizuri, lakini niseme tu kwamba barabara zetu ni nzuri. Barabara ni nzuri, lakini ajali haina kinga, kwa sababu anasema gari ilimwarati kwamba kuna shida kwenye gari. Kwa hiyo alivyopaki gari ikapata matatizo ya kulipuka kwa sababu umeme, lakini kwa sababu jeshi la polisi wapo, bado tunaendelea na uchunguzi. Na majeruhi umemuona bado haongei vizuri, anasikia maumivu. Kwa hiyo polisi wataendelea na uchunguzi, baadaye tunaweza tukapata taarifa kamili chanzo hasa cha ajali. Lakini niwasihi madereva kwamba kunapokuwa na shida basi asimame mapema kuweza kuona, kukagua gari yake, lakini kabla hajaanza safari, maana huyu alikuwa anatoka Dar es Salaam kwenda Rwanda. Kwa hiyo madereva wote wanaopita katika wilaya yetu hii ya Biharamulo kuelekea aidha Uganda, Rwanda, Burundi, ni wasihi kwamba wawe wanafanya ukaguzi wa magari yao kabla hawajaanza safari, kuona kama kuna changamoto yoyote kabla haijaleta madhara makubwa kwa wao wenyewe, lakini kwa jamii nzima ambayo inazunguka lile eneo ambalo ajali imetokea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa ajali hii ambayo imetokea leo saa 3 asubuhi hakuna madhara yaliyotokea kwa wananchi makubwa ama majengo ambayo yalikuwa karibu. Ni gari yenyewe imeungua na dereva amepata majeraha kidogo. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo niendelee kutoa tahadhari kwa madereva kukagua vyombo vyao vya moto kabla hawajaanza safari. Kama serikali tumekuwa tukiendelea kuelimisha wananchi kwamba wanapoona matukio wasisogee karibu na matukio, kwa sababu ile janga linaweza likamrudia mwananchi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu, na niseme tu kwamba wananchi wangu wa Biharamulo wanapoona matukio makubwa kama hayo, ni wasihi wasiwe wanakimbia kwenye matukio, badala yake wasikilize vyombo vya ulinzi na usalama, wanaweka umbali wa kusimama mbali na tukio, kwa sababu kama hivyo mafuta yanaweza yakamrukia mwananchi akaungua. Ama sitaruhusu kuona mwananchi gari imepata ajali anakimbia kwenda kuchota mafuta. Yule mwananchi tukimbaini naye tunachukua sheria, hatua za kisheria kuhakikisha kwamba hiyo tabia kwa wananchi inakomeshwa. Hatutaruhusu vitu kama hivyo.